Hello guys, thank you very much for tuning on to my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce. Joyce Kariuki, ukipenda unaweza niita Joy. Ehe, ninawapenda sana kwa sababu mmekuwa mkinitazama, mkinipatia masikio yenu. Kila mahali nikienda, at least mnanijulia hali, mnanisaidia kwa njia zozote zile mnaweza. Leo hii nilisema nitakimbia kidogo ushago, mahali nilikuwa kwa yule best yangu, kama mnaweza kumbuka. Si mnakumbuka huku? Ni kule kwa my best friend. Leo nimeonelea nifike mahali pale, nimjulie hali, alafu nimuelekeze mahali maneno imefika, kwa sababu nimekuwa nikimpigia simu na hashiki, na sijui kabisa kabisa, sijui shida iko wapi, simu yake haiendi, na nimerudi tena huku bila ya kumjulisha, kwa sababu hata nikipiga simu haishikwi. Sasa ndio maana nimejileta, kwa sababu kuna documents ambazo zinatakikana kule kwa police station kuhusu wale watoto wangu waliopotea. So nataka munifuate pole pole, sijui kama tutampata kama last time, lakini hata tukimkosa bado nitamngoja, kwa sababu lazima nichukue documents zinatakikana. So guys, hebu kujeni tuende tuangalie kama huyu my best friend yuko. Haki huku kuna baridi. We, kuna baridi kabisa, sijui kama nitampata.
Tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen. Haleluya, amen.
Sasa hata tunaweza kuwa na watu.
Ukiwa kazini, tembea na Yesu, tembea na.
Wajose! Wajose! My best friend.
Haya, God, umekuja.
Hey! Pambo.
Mambo ya watoto. Ulipata watoto?
Kai!
Ama nikupe haka kwanza? Ama hapana?
Hapana.
Wacha nikupe kitu kwanza.
Kai,
Unipe hiyo story sasa.
uko tu huku.
Mimi niko tu.
Kai.
Akisi nimekuwa na wasiwasi.
Niki.
Nĩ ũndũ wa ciana, ciana gwathire atĩa?
Aki watoto wangu, wacha tu, Kai, wacha tu nikae chini kwanza.
Amba ũikare thĩ. Niĩ angĩta ireciria ũhoro wa ciana.
Kai, ni nini simu? Nimekuwa nikikupigia simu haushiki. Kwani ni nini?
Simu yangu si ilianguka kwa maji nikifua. Sasa sina simu.
Oh, tangu wakati tulipigiwa na wewe, si unakumbuka?
Eh.
Wakati ule tulipigiwa na wewe hapa ati watoto wamepotea, sijui wameibiwa.
Eh.
Vile tu niliendanga hiyo sasa Kai, aki mama Jose, mimi chenye kimenileta.
Sasa iliendaje? Hebu niambie, acha kunizungusha hivi. Eh.
Sijui nianzie kwa watoto ama nianzie mahali penye kitu imenileta.
Hebu anzia kwa watoto juu hiyo imekuleta kwanza, achana nayo.
Aki, it's a long story lakini ni sawa tu.
Cut it short. Mhm. Hebu nikuje na kiti yangu.
Okay. Hey, leta Guy. Na huku Guy, huku naona hizo siku zenye nimekawia bila kukuja naona tena kuko different.
Juu hiyo story nimeona kaa ni interesting. Eh, kabisa.
Guy.
Unajua kila siku ikikaa, siku inaenda kila kitu kinaenda kikibadilika kwa kila siku. Hebu niambie.
Mimi aki
Mm.
vivyo unaniona, si unaona tu sina raha sana, niko tu hivyo.
Eh, na kuona tu umechanganyikiwa hivyo.
Watoto bado hawajapatikana wajose.
Usiniambie hivyo. Alafu sasa
Nimekuwa nikikutafuta na simu na simu na simu lakini sikupati.
Simu yangu ilianguka na ujue sinanga namba yako kwa kichwa.
Kai.
Sasa ningefanya, sasa nilikuwa tu nimekaa nimekugojea ukuje uniambie.
Juu hata hujui nikienda Nairobi nilienda wapi ama kwa nani.
Eh, sikujua eh.
Okay, iko hivi Wajose.
Ehe.
Mi watoto kusema tu ukweli nilienda vile nilitoka tu huku mbio mbio.
Mm. Ehe.
Kufika huko nikakaribishwa na mama tu. Akaniambia Joyce, mama tu tunajuana.
Mama mnajuana ama? Ehe.
Akanikaribisha.
Mm.
Lakini nikaanza kuelezewa kuhusu watoto wangu.
Ehe.
Nikaambiwa watoto, si unakumbuka nikipigiwa simu ikiwa hapa nikiulizwa kama ni mimi niko na watoto?
Mm. Mm. Eh, na ukawaambia si wewe.
Si, sasa vile sasa nilifika nikawaambia hapana, sasa munipatie the whole story.
Ehe.
Ni nini ili happen?
Mhm. Mm.
Ati hao watoto waliibiwa usiku.
Waliibiwa na nani? Amejulikana?
Haijulikani, watoto walichukuliwa usiku na haijulikani.
Ehe. Mm. Ehe.
So walitafuta watoto the whole day. Sasa sisi tulikuwa tunaambiwa hiyo usiku.
Hebu Joyce, acha kunizungusha hivi, tajira ũhoro wa ciana.
Leo ciana, watoto venye ime happen iko hivi.
Mm. Mm. Mhm.
Tulireport kwa polisi.
Mhm.
Na watoto wanaendelea kutafutwa. Huyo mwenye alikuwa na watoto wangu,
Si angesema kwenye
si ati ni kuwaachilia. Kuna mtu alitrace watoto mahali wako.
So unataka kusema ni baba yao aliwachukua?
Si baba yao. Okay, sitaki kusema ni baba yao kwa sababu bado haijajulikana. Lakini watu wengi wananiambia ni baba yao. Unaona?
Lazima iwe.
Wananiambia ni baba yao, lakini sitaki kumwekea hiyo lawama. Nataka tu watafutwe pole pole. So nilienda nikaripoti kwa police station, kwa chifu wa huko, wanaendelea na kufanya nini?
Kutafutwa.
Na kutafuta watoto. Lakini kuna mahali niliambiwa naweza pelekwa, waone kama naweza saidika watoto wapatikane.
Mahali kwa aina gani?
Nilishikwa tu mkono nikaambiwa naweza pelekwa hata kama ni kwa nini wanaitwa daktari wa kienyeji.
Daktari wa kienyeji.
Unaona hao madaktari wa kienyeji? Nilishikwa mkono na nikaambiwa huko nikienda nitasaidika.
Na uko sure huyo ni daktari Joyce?
Sasa mimi Mimi nilipelekwa na nikaambiwa nitasaidika.
Ama ni mganga?
Sasa ati mganga. Mimi sasa hapo sijui. Mimi niliambiwa
Huko kulikuwa na aina gani? Kulikuwa kumekaa aje huko ulikuwa umepelekwa?
Huko unajua walikuwa wameweka, okay, ni mahali kwa msitu, mutito. Sasa kwa mtito walikuwa wameweka nini nini hapo, inaitwa aje hii
Kuna nini? Kuna kuanga na mavitu zinakaa karabashi hivi.
Kalabashi iko na
Na kuna kando za nyekundu, za rangi nyekundu hivi.
Kuna kando za red na kuna hizi nini vitambaa za red hivyo. Huko ndio nilipelekwa.
Aki Joyce. Si huko ni kwa mganga?
Tiga.
Joyce, na venye nimekufunza mambo ya Mungu. Uratwarirwo kwa muganga.
Sasa mimi nilipelekwa juu niliambiwa ati watoto wangu watapatikana.
Joyce, hata kama singekuwa si kwanza ungekuja kuniuliza.
Sasa ningekuja aje na mimi nilikuwa nashughulikia watoto?
Saa hiyo ndio tu uliona solution.
Sasa ningefanya
Si haki kwanza ungefanya utafiti ujue ni wapi. Joyce, sasa unataka kunichanganya.
Aje sasa besti?
Unajua mimi ni wasaidia Mungu, unajua mimi nimeokoka. Alafu sasa wewe ni wewe huyo na mambo yako ya uganga. Si ungekuja kwanza tuombe tuamini Mungu watoto wapatikane.
Aki sikupenda kwangu.
Ni nini sasa Joyce?
Sasa nilishikwa tu mkono vile hata unaweza niambia twende kwa maombi.
Ah, hapana, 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 haiendangi hivyo. Sasa mimi na tutapelekana kweli?
Kwa nini tusipelekane? Kwani kwenda kwa mganga ni vibaya?
Hebu nikwambie, giza na mwangaza hazipelekani. Mambo ya mganga na mambo ya Mungu ni vitu mbili tofauti. Sasa wewe umekanyagisha miguu yako kwa mganga. Ni uganga Joyce. Ah ah. Nitamakani nĩ tũkumana nawe angĩkorwo ũguo nĩguo ũronire wega.
Hapana oye. Sasa unataka kunifukuza.
Ehe. Aca niĩ nĩ tũkumana nawe piũ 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 Joyce piũ.
Sikupenda kwangu, si nimekuambia.
Ona kana ko ũtetĩkĩtie Ngai.
Sina muamini.
Na mbona ukaenda ukaenda huko?
Lakini sasa, na si nilienda mpaka kwa pasta.
Pasta mgani?
Si huko nini Nairobi, si tulipitia mpaka kwa pasta.
Alafu
Aki sasa si ni mambo mahali mimi imenifika ningedu.
Ai, hapana Joyce. Mimi nimekuoshea mikono yangu Joyce.
Wajose, usinioshe mikono.
Nimejaribu kukusaidia, imeshindikana sasa.
Wajo sasa unataka kunifukuza.
Aki, ai, hapana Joyce.
Sasa Wajo sasa hata chenye nimekujia utaki ni nini kuambie?
Uniambie nini Joyce tena? Mimi na wewe kuisha. Ebu amka.
Wajose.
Joyce. I'm telling you, wake up.
Tunafikishana hapo.
Eh.
Kwa nini sasa?
Hatuwezi pelekana na wewe. Uganga na mimi?
Hey, Wajesu sikupenda.
Hata kama.
Mimi ndio najua kiatu mahali inanifinya Wajose.
Najua, lakini lazima ungeenda huko. Lazima Joyce. Alafu unakuja kuniambia ati umepata suluhisho.
Wajose, hii ni life. Wajose, hii ni life.
Hebu Joyce amka.
Ai, Wajose unataka niamke niende?
Kwenye ulikuwa. Hata sitaki kujua.
Unanifukuza.
Eh, toka Joyce.
Wajose.
Haya, hata kama wewe ni rafiki yangu. Acha urafiki yetu.
Yaani Wajose tumefikishana hapo.
Acha urafiki yangu na wewe ishia. Joyce amke. Wake up.
Kai, Wajose.
Wake up. Enda. Thiĩ na wega Joyce.
Kai Wajose unanifukuza.
Na ũriganĩrwo nĩ tuowaine please.
Kai Wajose.
Ĩĩ. Ta thiĩ biũ.
Ugacarie na aganga aku na kũu.
Kai wa Jose. Wa Jose, kuna document nilisahau huku.
Enda ukatafute watoto wako. Ebu ati mimi sitaki mambo yako Joyce. Enda. Ama nikufungulia mbwa.
Ah ah, wa Jose.
Taska! Taska, Taska!
Wa Jose.
Taska! Kwenda kabisa. Akũndukania na moganga haha atĩa we? Na nĩwe wamenya ndĩ mũndũ wa Ngai. Tia piũ.
Cut.
Joyce, siuende. Taska! Hebu kuja Taska. Kuja nifukuzie huyu.
Sasa
Enda kabisa Joyce. Na usiwahi kanyaga huku kwangu tena. Unasikia?
yani unaweza guy, yani rafiki mkubwa tu hivi anaweza nifukuza tu hivyo. Juu ati nimeenda kutafuta watoto wangu. Surely. Kai, kwani nilikosea Mungu wapi? Anyway, ni sawa tu. Lakini hivyo mimi vile naenda na sijapata hata document, naenda wapi kusema tu ukweli? Ama nirudi? Nirudi nione kama tunaweza elewana. Maybe hata alikuwa na jokes. Hebu acha nirudi.
Na Joyce akĩenda gũka kũndukania haha nginya agatũma ndige mawĩra makwa haha. Athiĩ kũrĩ oĩ. Aende kabisa.
Wa Jose, aki wa Jose, wa Jose surely, wa Jose, tukae tu chini tuongeleshane, tuelewane wa Jose.
Joyce, umerudi tena. Joyce, umerudi tena. Nimekushoaje?
Wa Jose sikupenda kwangu.
Ah, basi simama hapo nikuje tuongee. Waje.
Wa Jose unani wa Jose.
Joyce! Joyce! Enda kabisa. Ndipio. Na ndũkanaceke gũkũ gwakwa rĩngĩ Joyce. Nĩwanyita? Ngũgũtemanga itanagũtemanga ngũtemange rĩngĩ we. Joyce arathaka na niĩ nĩkĩ? Atangĩreka mũndũ agio nĩ make. Akandĩe mũtwe niĩ. Enda gũka kũndukania atĩa niĩ haha? Ĩ kaĩ mũndũ nĩagĩaga arata atangĩmenya nĩ a mũthemba ũĩ.
Sawa Jose, surely rafiki tu mkubwa kama yeye anaweza nifukuza aje? Eh? Sasa nilikuwa nimekujia documents. Eh? Eh? Vitu za watoto wangu ziko hapo ndani, documents muhimu. Eh? Kitambulisho wangu iko hapo ndani, surely, na amenifukuza. Sasa mi naenda wapi surely? Na hizo vitu zinatakikana. Sasa mbona Jose ananifanyia hivyo? Aki mi sijai fukuzwa mahali. Sijai fika mahali nikafukuzwa na mtu. Na sipendi kukosea mtu. Sasa sijui mbona. Kwani kuenda kwa mganga ni vibaya? Aki ni situation tu yenye ilinishika. Sijai kanyanga huko. Na hii situation yenye ilinipata, hiyo ndio ilifanya niende huko. Na kama nilikosea, aki nawaomba tu msamaha. Kwa sababu si kupenda kwangu. Ni situation. Kuna mahali situation ikikufikia, unaweza fanya jambo lolote. Kama vile niliwaambia tu, mimi nitaingia kwa shimo yoyote kusudi niweze kupata watoto wangu. Leo hii rafiki yangu ambaye alikuwa amenipatia makao amenifukuza. Rĩu niĩ ngũrora naku. Hizo vitu nitazipata wapi sasa? Sasa nitafanya nini? Anyway, Mungu tu akuwe na mimi. Anyway guys, as you can see, nimekuja tu vizuri, nimepata rafiki yangu na nimempata tu akiwa sawa, lakini mambo haijakuwa vizuri vile nilikuwa nataka. Amenifukuza kwa sababu alisikia nilienda kwa waganga. Na sio kupenda kwangu. Nimekuwa nikiishi nikiwaambia sio kupenda kwangu kuenda kwa waganga, ni kwa vile tu watoto wangu ndio wamenisukuma nikafika mahali pale. Lakini ni Mungu tu. Sasa hapa naachia Mungu. Vitu ambazo nilikuwa nimekujia, documents zinatakikana na pale police station mahali nilienda kuandikisha hizo, kuna vitu zinatakikana hapo. Na nilikuja nikaziacha hapa kwa huyu rafiki yangu hapa ushago. Na tayari amenifukuza. Sijui guys nitafanya nini. Si munipatie maoni yenu aki. Si mmekuwa mkinitazama, mkinisikiza, mkinipatia mawaidha. Naomba tu mawaidha yenu.
Tusuluhishe hii jambo kwa pamoja. Sawa sawa. Nawapenda sana na and God bless you. Bye bye.